Pokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Makofi kwa serikali ya mkoa wa Mwanza. Na namshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliahidi kwamba atakuwepo katikati yetu na yupo katikati yetu.
Amen.
I want to salute you, sir. Thank you so much for taking your time to be here. He is my friend, very good friend of mine. Anaitwa Saidi Mtanda, lakini ukifika ofisini kwake utaikuta Biblia. That's how funny this man is. Very smart and intelligent. So huwa mara nyingi tukiingia ofisini kwake huwa tunaanza kwanza kujadiliana Biblia, ndo mengine anaendelea. He is a very good man. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ametupokea hapa, lakini pia nimeambiwa waheshimiwa wabunge wa mkoa wetu wa Mwanza wapo hapa, na niombe kabla sijaendelea sana nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili angalau atusalimie na atupe salamu za Mheshimiwa Rais, lakini pia atuhakikishie kwamba Mwanza iko hapa na tuko salama, lakini pia akitamka yeye kama kiongozi wa nchi kwenye mkoa huu, basi baraka ya mkoa huu itakuwa njema sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu. Makofi kwako wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakuja. You're welcome, sir. Karibu sana. Asante kwa kutupokea kwenye mkoa wako mzee wangu. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaompenda Pastor Tony wanyooshe mikono juu. Kwa lugha ya mtaani wanasema Pastor Tony ana kijiji chake. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu Pastor Tony, nikitambua pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wa jimbo la Ilemela, Daktari Mabula, lakini nikitambua pia uwepo wa mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa pia Mabula. Hapa kuna Mabula mwanamke, Mabula mwanaume. Lakini pia nitambue uwepo wa rafiki yangu Jembe ni Jembe, mkurugenzi wa redio hii bora kabisa hapa Mwanza. Lakini niwatambue ninyi wote vijana, hususan vijana wa kina mama, vijana wa kiume ambao mko hapa. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninayo maneno machache sana. Kama ambavyo pastor amenitambulisha, nilikutana na Pastor Tony nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Alikuja kufanya mkutano mkubwa kama huu na aliniomba na alinitembelea, tulifahamiana na alifanya mambo mengi ikiwemo pamoja na maombi dhidi yangu. Lakini leo tumekutana tena nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninaamini pia na yale maombi yaliweka nguvu yake.
Amen.
Na Mungu amejalia nimekuwa mahala hapa. Kwa wale ambao hatufahamiani, naitwa Saidi Mohamed Mtanda. Mimi kwa dini ni Muislamu. Lakini serikali yetu haina dini bali watu wake wana dini. Kwa hiyo mimi kwa kifupi ni rafiki wa kanisa, ni rafiki pia wa wachungaji, mapasta, maaskofu, na mimi huwa ninasema ni mwinjilisti ambaye nafanya kazi ya serikali. Tunafanya kazi ya kuhudumia watu kwa njia tofauti, lakini yote hayo ni mipango ya Mungu. Mimi niwe kule, Pastor Tony awe huku, ili mradi kazi iendelee. Kwa hiyo la kwanza ni wakaribisheni Mwanza kwa wale ambao wanatoka nje ya mkoa wa Mwanza. Lakini la pili ni wahakikishieni usalama wenu mkiwa hapa mkoani Mwanza. Pastor, nilisikia jana alinipigia Jembe ni Jembe akisema kuna wengine walikuwa wanasema mkutano huo hautaruhusiwa usiku huu kwa sababu tuna kongamano jingine hapo Kirumba. Lakini nilitoa maagizo kwa watendaji wa serikali, mkutano huu upewe kibali na ufanyike hadi usiku.
Na nilisema kazi ya serikali ni kuwalinda tu raia wanapokusanyika, na mkusanyiko huu ni mkusanyiko mwema, ni mkusanyiko usio na madhara, bali wenye faida kwa serikali yetu, kwa nchi yetu, lakini pia kwa kizazi cha vijana hawa walio mbele yetu. Kwa hiyo ninayo furaha kwamba leo nimekuja kushuhudia mkusanyiko huu bora kabisa, tena wenye utulivu. Ninaamini pia mnatambua kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha amani yetu, na ndiyo maana mko hapa mkiwa hamna hofu wala mashaka yoyote yale. Sasa Pastor, hawa wote walioko hapa wala hawana haja ya kunisikia mimi nikisema nini. Haja yao na kiu yao ni kukusikia wewe ukisema nini.
Amen.
Hawa mimi nitawatafuta kwa wakati wangu, niwalete kwenye kijiji changu. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wako wewe na wao. Mimi nimesimama hapa tu kuonyesha shukurani zangu kwako, lakini pia kwa waandaaji wa mkutano huu kwamba Mwanza tunayo furaha na tunawakaribisheni tena na tena.
Amen.
Takapopata nafasi ya kuja Mwanza, njooni, na serikali iko tayari kushirikiana na nyie wakati wote ule. Lakini mwisho tuendelee kumwombea Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake, lakini pia tuiombee nchi yetu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ili uende kwa amani, tumalize kwa amani na neema ya Mungu izidi kutawala. Pastor, baada ya maelezo hayo, ninakushukuru kwa kunipa kibali kusimama mbele ya madhabahu haya.
Amen.
Ninakushukuru sana, asanteni sana.
Thank you so much, sir. Thank you so much, sir.
Asante.
He's a good man. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu huyu. Hallelujah. Nasema mpigie makofi mtumishi wa Mungu huyu. Hallelujah. Nataka niseme jambo moja kabla hatujaendelea. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame wote. Ni desturi mbaya sana. Mbaya mno. Mtumishi wa Mungu yoyote anaposimama mbele za watu na kutamka neno la kwamba tumuombee rais, kumtafsiri kwamba anatafuta kujipendekeza kwa rais ni upuuzi wa hali ya juu. Ni notion za kitoto kuanza kwamba mtumishi wa Mungu anapoiombea serikali au anapomwombea rais, basi anatafuta favor fulani hivi kwa rais. Kwa nini nitafute favor kwa rais? Kwamba mimi tapeli au jambazi? I'm just doing the work of God. And one of the work of God is to pray for my president.
Yes.
It's very important. Maana kuna kasumba inaendelea sasa hivi ya kijinga kabisa, ambayo nyingine inafanywa na watu wazima kabisa na ni watumishi wa Mungu. Wanafikiri unapomwombea rais au unapomwombea mkuu wa mkoa au bunge, basi kuna namna fulani unatafuta favor ya kisiasa. Never. Never. In the matter of fact, hata kama rais asingekuwa rais, it is my job to pray for everybody.
Yes.
Na umchukulie rais tu kama raia wa kawaida. He needs prayer. She needs prayer. So it's very important. Yale anayoyafanya, ile nafasi alionayo pale, wangepewa mama zetu wengine hapa. Mama yako unavyomjua hivyo na panic disorder,